Bila shaka ujambo mtazamaji na karibu katika kipindi cha makala kinachokujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 5 kamili hadi saa 5:30 asubuhi. Leo tumekuandalia makala inayohusu maisha ya mama mkuu wa shirika la Moyo Safi wa Maria wa Morogoro, Sister Pudensiana Paulo Kibena, ambaye ametimiza jubilei ya miaka 50 ya utawa mwaka 2022. Naitwa Sister Salvina. Nakusihi uwe nami tangu mwanzo hadi tamati. Tupate mapumziko mafupi tukisikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Tukirejea tutaendelea. Sister Pudensiana Kibena ni mama mkuu wa shirika la Moyo Safi wa Maria wa Morogoro. Alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 1955 katika kijiji cha Singisa mkoani Morogoro. Alimaliza elimu ya msingi mwaka 1969. Baada ya hapo akajiunga na maisha ya utawa katika shirika la masista wa Moyo Safi wa Maria wa Morogoro. Jambo hilo lilikuwa ni tamanio kubwa la moyo wake. Huko utawani alifanya kazi kwa moyo wa mapendo na alitimiza wajibu wake aliopewa bila kunung'unika, akiwa na lengo la kumpendeza Yesu Kristo Bwana wake. Ndipo viongozi wa shirika wakamwona anafaa kuwa sista, wakamruhusu kuweka nadhiri na baadaye wakamtuma kuendelea na elimu ya sekondari kuanzia mwaka 1973 hadi 1976 katika shule ya Kurasini Sisters Secondary School ambayo kwa sasa inaitwa Bigwa Sisters Seminary iliyoko Bigwa mkoani Morogoro. Ama kweli Mungu akiamua kukubariki hakuna awezaye kuzuia. Maisha na utendaji wa Mama Pudensiana yameugusa sana moyo wa Mungu kiasi kwamba asiweze kuvumilia. Akaamua kuachia baraka kwa mtumishi wake na dunia kwa ujumla. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika maadhimisho ya sherehe ya jubilei yake ya miaka 50 ya utawa iliyofanyika Septemba 19 mwaka 2022.
Nasikia Bwana unaniita, nasikia Bwana unaniita.
Salamu e msalaba, tumaini la pekee mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo na mikononi mwa mama makamu, mimi Sista Maria Pudensiana Kibena narudia nadhiri ya ufukara, usafi na ya utii nilivyoziweka miaka 50 iliyopita katika shirika la masista wa Moyo Safi wa Maria wa Morogoro. Namshukuru Mungu kwa yote
Mtazamaji, hii ndiyo historia ya mama yetu Sister Pudensiana Kibena. Kwa leo sina la ziada, kila lenye mwanzo lina mwisho. Tukutane tena kipindi kijacho ili kuendelea kufuatilia historia ya mama yetu Sister Pudensiana. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Sister Salvina Makonde. Mpaka wakati mwingine. Kwaheri, arrivederci.
Nasikia Bwana unaniita, nasikia Bwana unaniita, nichague mimi, nitakase uovu.